Haya ndiyo maisha ya kila siku kwa wakazi wengi wanaotumia usafiri wa umma hapa Dar es Salaam kwa sasa. Usafiri huu ulianzishwa miaka kadhaa iliyopita ili kupunguza adha za kuchelewa kazini na kwenye biashara za kila siku na hata harakati za kawaida za wanabandari ya Salama. Lengo ni kuweka mfumo wa kisasa wa kusafiri kwa starehe na kwa haraka.
Maana sasa hivi mwendokasi imekuwa shida, unakaa kituoni lisali moja ukisubiri mwendokasi, na wakati kuna shughuli nyingine za kufanya, unachelewa kazini.
Wasikuwa wanajenga tu mabarabara ya mwendokasi na ilihali tu wameanza ujaribio mdogo tu wa kutoa watu maeneo ya Mbezi kuwapeleka watu mjini, na ilihali kwamba hawajakidhi mahitaji ya wananchi.
Mwendokasi haujakidhi yani yale matarajio ambayo ya wengi ambao mimi mwenyewe binafsi nilikuwa natamani.
Awamu ya kwanza ya mfumo huu ni pamoja na njia hii ya kutoka Kimara kwenda katikati ya jiji. Na njia hii ndiyo ambayo kwa sasa ina changamoto kubwa. Kuu miongoni mwao ni wingi wa abiria kuliko idadi ya mabasi.
Bado swala la mwendo kasi Dar es Salaam ni changamoto, lina changamoto kubwa sana, especially kwa sisi wana Kimara, bado hatujapata usafiri mpaka sasa hivi. Unaona, hatujapata usafiri, unaona. Kwa hiyo tunahitaji walifanyie kazi kwa ngazi ya juu sana.
Mamlaka zinasema zinafahamu kuhusu adha hii. Zimesikia kilio cha wasafiri na hata kushuhudia wanayoyapitia kila siku. Hatua madhubuti tayari zimeanza kuchukuliwa na wakala wa mabasi yaendayo haraka kuhakikisha jambo hili linatatuliwa na kusahaulika kabisa.
Hakuna njia ya mkato hapa, ni kuongeza idadi ya nini? Ya mabasi. Tunaongeza kwa njia gani? Ndio hiyo njia ya kuingia mkataba wa ubia kati ya serikali na huyo mtoa huduma binafsi. Ni kampuni kubwa sana, lina uwezo wa kututolea hiyo huduma, na mabasi haya kama kila kitu kinaenda vizuri, hapa mwezi wa 10 na wa 11 mabasi yatakuwa barabarani. Kwa hiyo mabasi yatakuwa ni mengi kiasi kwamba hakutakuwa na foleni muda wowote ule, hakutakuwa na foleni.
Kwa mujibu wa takwimu za sensa ya mwaka 2022, Dar es Salaam ina idadi ya zaidi ya watu milioni 5. Huduma katika njia za awamu ya kwanza kwa sasa zinatolewa na mabasi yasiyozidi 80. Kwa mujibu wa mamlaka, njia hii inahitaji jumla ya mabasi yasiyopungua 250. Abiria wanaotumia njia hii kila siku inakadiriwa kuwa takriban milioni 1.
Kuepuka adha ya msongamano kwenye usafiri wa mwendokasi, baadhi ya wananchi wameamua kutumia njia nyingine za usafiri kama vile daladala, bajaji na bodaboda.
Sasa cha kufanya hilo la kwanza ni kureview, ni kuangalia hivi ni shida iko wapi, sawa. Lakini cha pili ni spidi ya utatuzi. Miezi 6 watu wako Kimara wanakaa masaa 5, zidisha mara watu 800,000 mara miezi 6, you get the total trillions of how much money you are losing. Ene, wamepewa 6, Kindama amepewa 6. Okay, tunamuomba katika ile 6 aliyopewa na serikali ahakikishe mambo yanarudi kuwa normal. In between tunafanyaje? In between wakubali jambo moja TAMISEMI na LATRA na manispaa zinazohusika. Zile ruti walizofuta za daladala zinazokwenda Mbezi na Kimara zirudi. Wakishaimarika miezi 6 mwaka mmoja tutarudi katika utaratibu wa kawaida. Zile ruti tutafuta. Tunataka wananchi wasirundikane vituoni Kimara mwisho, wasirundikane vituoni Mbezi Luis wala Mbezi mwisho, waende mjini kwa haraka na wasirundikane wakati wa kurudi nyumbani kwao. Kwa hiyo hilo serikali naiomba kwa moyo mkunjufu, kwa heshima na utii mkubwa sana, Mheshimiwa Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI na watu wa LATRA na watu wa manispaa na serikali kwa ujumla wake, pamoja na Mheshimiwa Rais. Kwa nini mwache Samia? Swala la usafiri wa Dar es Salaam kwa sasa na watu wanavyopata zile ruti, Samia has to know it. Anajua, najua anafahamu.
Hii nayo ni changamoto nyingine ambayo inasumbua huduma ya usafiri hapa Dar es Salaam. Mbali na kuleta usumbufu kwa abiria, hasa linapokuwa suala la malipo ya kutumia fedha taslimu na tiketi za karatasi. Serikali inapoteza fedha nyingi hapa.
Lazima tukubali na kukiri kwamba kuna watumishi wenzetu wachache ambao sio waaminifu, wanatumia hiyo nafasi ya kutokuwa na mifumo kwa ajili ya kujinufaisha kinyume cha utaratibu, kwa maana ya kuibia kampuni hiyo ya UDART na serikali pia. Lakini tunaendelea kumsisitiza mtoa huduma wa mpito ambao ni UDART na kumwelekeza kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri ili wananchi wasihangaike. Kwa hiyo tuna miezi mitatu minne ya kukamilisha hili zoezi ili suala la malalamiko na kero sasa itakuwa ni historia.
Wakala wa mabasi tayari wameagiza mashine hizi za kisasa ambazo zitaondoa tatizo la ulipaji wa nauli na matumizi ya karatasi. Mashine hizi zimeanza kufungwa kwenye baadhi ya vituo kama hiki cha Magomeni Mapipa.
Kuna matumaini makubwa kwa hatua ambazo serikali inazichukua kuondoa tatizo lililopo sasa. Wananchi hapa wanahitaji usafiri wa uhakika na wenye kasi kama ilivyo kwenye mataifa mengine makubwa duniani.
Bwana, ikitokea mwendokasi inafanya kazi vizuri, unaweza ukapaki gari nyumbani ukaendelea na mambo yako mengine?
Yeah, naweza nikapaki gari nyumbani na nikaendelea na shughuli vizuri kabisa, kwa sababu itakuwa imenirahisishia foleni.
Napaki.
Ni mwendokasi ni usafiri wa haraka zaidi tofauti na magari mengine.
Mimi nimesafiri nchi 48 duniani, na katika nchi nilizokwenda kote sijawahi mara nyingi kupanda taksi. Kote tunakokwenda huko duniani tunapanda mwendo kasi, tunapanda wanaita metro ile underground, tunapanda mabasi yale, na mawaziri tunakuwa nao na watu wengine ndio tunayoyapanda. Kama mwendo kasi utaboreshwa, watu wengi tutaacha magari, na watu wengi wakiacha magari, msongamano utapungua. Msongamano ukipungua, nguvu kazi itaongezeka, masaa yanayopotea yale man hour tunasema times economic gain yataongezeka, na yakiongezeka production itaongezeka, productivity ya goods na services itaongezeka, na ikiongezeka uchumi utastabilize na watu watapata delivery ya goods na services na ajira na mambo mengine yote yanayoambatana na hiyo.
Mradi mzima wa mwendokasi ulianza chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kupitia ilani ya serikali ya mwaka 2007. Mfumo huu una awamu 6 na awamu ya kwanza ilikamilika mwaka 2015. Takwimu zinaonyesha kuwa awamu ya kwanza iligharimu dola zaidi ya milioni 300.
Nadhani sasa huu ndio mwarobaini. Mabasi yao ya kutosha kwa wakati na nauli iwe inakusanywa kwa mfumo unaokubalika ambao hauna utata wowote. Na tunashukuru pia serikali yetu na tunamshukuru pia bila kumsahau hata waziri wetu Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, amekuwa mstari wa mbele sana, haziishi wiki mbili anaulizia maendeleo na anatoa maelekezo ambayo na yenyewe na Mheshimiwa Rais pia anafuatilia kwa maana kupitia viongozi wake kama mawaziri. Tunatumia utaratibu unaitwa PPP, Kiingereza wanaita Public Private Partnership, ambayo tunaingia na mbia binafsi sisi kama serikali, maana sisi hapa DART ni wakala wa serikali. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tunaingia mkataba na mbia binafsi ili alete mabasi yeye, halafu ayafanyie service, yani kuyaendesha vizuri kwa maana ya kuspare na nini yeye, na kuyaendesha yeye. Kwa hiyo sisi tunachofanya tunalinda ile miundombinu yetu, tuna control nauli kwa maana tunakusanya sisi kupitia fund manager ambayo ni benki mojawapo. Kwa hiyo process inayozungumza sasa hivi tumeshatangaza, ameshashinda kampuni moja inaitwa Emirate National Group.
Vyombo vya usafiri binafsi maarufu kama daladala vinasema vingependa kuwa sehemu ya mradi huu katika kuhudumia wakazi wa Dar es Salaam. Katika kipindi hiki mamlaka zikitathmini mwelekeo wa kusafirisha wakazi wa Dar es Salaam.
Kama anakuja saa 11 pale abiria hawezi kuondoka kwa muda huo, ataondoka saa 12 kasoro. Na wakati sisi daladala akija pale saa 11 ataondoka tu.
Tanzania imedhamiria kumaliza tatizo hili la usafiri Dar es Salaam na pengine kufikisha huduma kama hizi katika mikoa mingine ya taifa hili. Mamlaka zinasema zitahakikisha kuwa awamu ya kwanza ya mradi huu itakuwa ikifanya kazi kwa ufanisi mkubwa ifikapo mwezi Novemba mwaka huu, huku awamu nyingine nazo zikifanyiwa mchakato wa kukamilika kwa mwendo kasi kama ilivyo jina la mradi wenyewe. Mimi naitwa Temidayo, Crown Media.